Mambo mzima, mambo
Poa. Mzima.
Poa.
nani?
Rose.
Rosie, msogeni basi hapa kidogo jamani, tufanyeni challenge jamani. Nyinyi ni marafiki au?
Mm.
Rose na wewe Soso, una mpenzi lakini
Sasa. Ndio.
mpenzi una?
Ah, mimi sina.
Ah, wewe una uhakika wewe kweli mpenzi ana?
Yeah, yupo broken.
Ameachwa.
Yeah.
Pole sana. Ah, unamjua shemeji yako?
Eh, namfahamu.
Mmoja ana mpenzi mmoja?
Eh, mmoja.
Maana nyie wewe shemeji yako unamjua?
Namjua.
Na namba zake?
Eh, nazo.
Na woga mnawasiliana?
Eh, tunawasiliana.
Hapa napata kitu hapa ndugu yangu. Nataka tufanye challenge moja. Uruhusu boyfriend wako apigiwe. Wewe unawasiliana, mnafahamiana?
Eh, tunafahamiana vizuri.
Sasa nataka umpigie shemeji yako, afu umuulize like uko wapi, nataka uje nyumbani, yani niko bored na nini, yani kama unamtega. Alafu tusi
Nampigia mwambie nini?
Mwanangu, ni challenge tunafanya. Anampigia, tunamtrap like huyu hapa anamshawishi kuja nyumbani. Alafu tuangalie boyfriend wako yuko loyal kwa shemeji yake.
Yeah, my man yupo loyal.
Ah, tunataka tufanye challenge alafu ndo tujue.
Sawa.
Sawa, mpigie basi. Hey, imekubalika hiyo jamani, tunampigia shemeji yake mtu hapa, mpenzi wake yuko hapa. Tunataka tujue, je, mtu fulani yupo loyal? Wewe jibebishe kabisa yani like hivyo. Uko wapi? Mwambie uko Mlimani City mna nyumbani.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Niko poa.
Uko wapi?
Da, niko nyumbani hapa.
Ah. Mi nipo mlimani hapa, nilikuwa nimekaa hapa nikaona kama naboeka boeka kwa ndo maana nimeona nikupigie simu.
Oh, wewe uko wapi?
Nipo mlimani, Mlimani City.
Ah, kwa hiyo una ratiba gani ukishatoka hapo?
Sina ratiba, yani kama utaweza nataka uje nyumbani kwangu, maana nimeboeka sana.
Ah, mlimani uko mwenyewe?
Niko mwenyewe.
Kweli na rafiki yako?
Ah, sipo naye, niko mwenyewe tu. Hauamini? Pigie video call basi kama uamini.
Yeah, nipigie video call.
Haya.
Poa.
Sasa vile. Sasa anapiga tena video call. Eh? Ngoja kwanza, ngoja. Hapa palipofikia hapa kwanza. Sio inabadilika kama vipi tuache?
No, just endeleeni.
Ngoja tusubiri kama atapiga video call. Kama akipiga video call kweli huyu anaachwa. Jamani, tusubiri tu video call challenge iishe, mtu aachwe hapa. Weka simu hivi. Ah, una hema? Jamani, kapiga video call. Ah, sasa usipokee kwanza. Sisi tuko hapa. Tujifiche kwanza. Shika, ngoja nimwachie mic. Ongea naye, wewe mweke loud sawa. Sisi tunatoka hapa hivi. Yes, nataka kuona kwa mwenyewe.
Unaniona Shem?
Hapana, sikuoni.
Eh? Si unaniona? Nipo mlimani. Eh, niko peke yangu.
Geuza kamera.
Si unaona kule? Hamna watu. Niko peke yangu.
Ah, sawa, basi nakuja.
Haya, poa.
Tumesema nikute nyumbani.
Eh, njoo nyumbani Kimara.
Sasa unacheza mchezo na rafiki yako.
Hapana, nipo peke yangu.
Najiandaa basi, ukishafika utaniambia.
Haya, haya poa.
Haya, bye.
Haya. Bwana nyie bwana mnacheka.
Kwanza kuna nini kimetokea huko kwanza? Amesemaje?
Mm?
Amesemaje kwanza? Sauti tutaikuta kule, maana kwa tusikii, lakini maki tumejaa sauti tutaikuta kule. Amesemaje?
Amesema anakuja nyumbani.
Shabiki wa Simba na nini imepungua. Haya, mwanaume unaye huna?
Naye, kwani umeenda tu movie?
Eh? Hebu geukia kwanza ukule. Ule jamani, mashabiki wa Simba kumbe ni uvumilivu kila mahali. Mpaka hapa, yaani mpaka hapa uamini.
No, kumbe sasa kumbe siamini. Amemwita akaangalie movie. Subiri tuone.
Yaani mpaka wanatosha itara hivi kuangalia movie serious. Ngoja kwanza, wewe una kapi?
Ubungo.
Ubungo. Unaona kama Mr.
Kimara.
Game ndio kwanza. Je, sasa mimi unaona sasa hivi naelekea.
Sisi tuko tu tunazunguka zunguka hapa, hatuna ratiba.
Hamna ratiba. Watu wetu Kimara nini? Yaani huyo jamaa kwenye challenge, huyu mwanaume wa huyu hapa, huyu sikampigia atakuwa naye aje nyumbani kwake. Sasa jamaa naambia video call kwa kisha je yuko mwenyewe kweli?
Wewe ni huyu anaenda kwa huyu.
Ndio maana tumesogea. Sasa mimi nilichokuwa nataka nifanye hivi, kama hatuna nani mambo mengi. Kama mnaturuhusu lakini twende nyumbani kwako.
Jioni.
Sasa hivi ni jioni. Maana sasa amesema ukifika anakuja.
Na yeye kasema anajiandaa nakuja.
Yaani kasema ukifika ajiandaa na kuja.
Eh, nikifika nimwambie.
Wewe.
Kama mimi twende wote afu tuhakikishe, maana sababu uamini amini, twende tuone je inawezekana.
Labda amemdanganya.
Nyie kama nyie turuhusuni. Yaani mimi leo nipo tayari kupoteza muda, tutoke hapa twende Kimara, tuangalie inawezekana.
Hiyo it makes sense. Yaani tukienda tutakuwa tumehakikisha.
Ehe.
Masuala ya kuchezeana unajua sasa sio.
Pablo.
Escobar.
Nyie turuhusuni tunaenda.
Kweli tunaenda, mimi sina shida gani.
Wewe ana shida wewe.
Sikiliza.
Sawa, hamna shida.
Tunaenda Kimara hapa. Jamani, naenda Kimara, tunamsubiri jamaa aje au hatokuja. Sasa hivi ni saa ngapi?
Pale ni nyewe.
Sasa hivi ni saa ngapi sasa hivi? Mimi naangalia kwanza saa.
Sasa wewe una saa hapo mkononi hapo wewe.
Saa 11 dakika 2 tunatoka hapa mlimani tuende Kimara. Sasa nyinyi ndio wenyeji wetu. Si hatuna shida. Oya tajiri, tuende mpaka Kimara hapa, inabidi tuchukue 1 2 3 gari.
Kwa bajaji au gari? Gari.
Na cameraman tutaomba.
Taomba.
Fresh. Haina noma, oya twendeni basi. Jamani, leo tunafanya kitu cha tofauti. Tuko serious, tumeamua tuchukue gari twende kwa Rozi pale tukasubiri kama jamani asipokuja kuna deki.
Akiwa ana halali jamani, kuchomesha mahindi.
Wala fika kule mara sijui kapata nanili dharura.
Dharura.
Wewe kwa tukimkuta kule kuna kitu utamfanya nini? Yaani akija pale
Naweza nikalia kwa uchungu kwanza.
ukalia kwa uchungu. Anaitwa nani wewe mshikaji? Wewe mpenzi wenu anaitwa
Kwa mmetoa.
Mpenzi wetu mapema yote. Asipokuja,
anakuja ujue.
Sema unajua
asipokuja.
Asipokuja sasa hapo wewe shikilia kisha unapata ndoa.
mashabiki wa Simba bwana. Wavumilivu.
Yaani asipokuja, amemwambia anakuja, yaani akamchomesha mahindi huyo. Shikilia kisha unapata ndoa hapo. Sawa.
Jamani, ndo tunaenda Kimara jamani.
Tunaelekea Kimara, tumepita huku hii tuepuke foleni.
Yaani hichi kitu ni cha tofauti hichi.
Na hii ni jioni nadhani
Hiyo mimi sidhani kama shemeji anaweza akaja.
Nasubiri pate content kali sijawahi kuipata.
Umesikia? Sidhani kama anaweza akaja. Labda sijawahi kumwambia kitu kama hicho na hatujawahi kuongea, sijamgombanisha.
Yaani kwanza jamaa hata hajasita ujue.
mimi hicho yaani kama
Au ndo kusikali.
Aka sijawahi kuongea naye mimi.
unakuwa hamna wewe na shemeji yako wewe kwanza mjai kuwa na mazoea na shemeji.
Hapana, tunaongeaga tu kawaida, labda wakiwa wamekosana ananiambia hivyo.
Unajua jamaa alipopiga. Yule jamaa alipopigiwa yale pale alipouliza tu, wewe mwenyewe kweli, akapiga video call basi. Yaani
Kamaliza. Opportunity cost tulikuwa tunaita hiyo.
Kwa mnataka kusemaje?
Tunataka tuseme hivi.
Au mnataka kunigombanisha na shoga yangu?
Ndio hapo.
Si hatukugombanishi, sisi tunaenda kuangalia uhalisia.
Kugombanishi.
Yeye mwenyewe mnamuona ana imani na mwanaume
Wewe
Uzuri jamaa mwenyewe amesema ukifika sijui nitumie location.
wake.
Kwa hiyo tunajua bisa hapa juu. Angesema tu tunakuja tukaweza kuuliza amepajuaje.
tukifika na
Sawa, sijilai mbaya. Kwa hiyo jamani tunaenda Kimara kuona kama jamaa atakuja kweli au
jamaa ana uhakika leo, anajua leo
kila kijana kitu check.
leo amembless. Ule jamaa kama atafika mpaka pale, umeelewa? Yaani akifika pale, cha msingi ni kumfanya awe comfortable.
Kwa sababu tutakwambia hapo sasa hivi.
Sisi hapo tunashoot na simu yangu, yani pale tunaweza yani tufanye vitu yani pale.
Hapo sasa hivi tuko wapi?
Si tuko si amesema ni nini chumba la sebule. Si tunakaa chumbani. Hata tukiingia chini ya uvungu kwa pande.
Hapo kitandani. Tunatoka pale tunamkamata pop kitanda hichi, nitacheka sana.
Mimi sinakwambia.
Yaani huko tunakoenda kuna vitu vingi. Mungu I say. Tupokee simu kwanza.
Hapa ndo tumefika.
Jamani, tumeshafika.
Leo dada anakaa mbali.
Shoti ambayo bahati mbaya hatukuweza kuipata kutoka tulikuwa tujajiandaa. Tuko kwenye gari, jamaa mwenyewe alipiga simu. Vipi ulikuwa unanitania? Mara foleni, just imagine tumefika sasa hizi ni usiku.
Sasa hizi usiku ndo tumefika hapa.
Tukaribishe basi ndani.
Nakaa mbali sana. So kuna nauli si unatumia kubwa sana.
Shabiki wa Simba.
Kawaida.
Watu huwezi fika kwa watu, sheria tuliambiwa na watu huwezi watu. Ile ndio anavyoongoza kama kwake.
Afeni bwana.
Odi.
Sasa
Ah.
Kiredio jamaa amesema yuko njiani, unakaa. Sio muda wa kukaa saa hizi. Sikae.
Tule bwana kwanza, si majiko hayo hapo.
Ah, hapa tuangalie hapa. Yaani hapa tutege kamera. Hapa tunatega kamera wapi kwanza?
Kwa
Kwamba unataka aje hapa? Sio turuhusu kuingia chumbani.
hapa hapa
Sio turuhusu kuingia chumbani. Basi sisi tujifiche chumbani kwanza.
soda anajitahidi mwana ni pasafi. Mimi siwezi kutoka kwangu nikapacha pako vizuri. Usingenikuta. Mama kwa confidence ya kutuambia twende ndani.
Twende una baya.
Mapacha vizuri.
Angoja tuende huko chumbani hatujui. Sasa sikiza hapa tufanye namna ya kutega kamera hapa. Huyu jamaa sija akafika hapa hatujafanya lolote.
Kama sio mwenye bwana vieti lolote.
Na alafu asipokuja leo.
Eneo la msingi.
Aibu kweli.
Kwani simu yangu unayo?
Ila sijui kama anaweza kuishi.
Eti.
Okay.
Yaani wewe ndio uamini.
Wewe si una simu yangu?
Simu yako.
Nayo mimi.
Naomba.
Ah, kwenye gari pale. Hapa sasa hivi hapa inabidi tutumie simu yako kushoot.
Asante. Kwa hapa
Tutumie simu mbili.
tutumie simu mbili.
Moja tuitege. Afu sasa tukimbilie chumbani, si ndio? Si
Eh.
Sisi tutakuwa chumbani. Hebu weka hapa, mnaweka wenyewe sijui quality ya nini pale, mnaweka 4K kitu gani?
sasa hapa hivi. 4K hiyo.
Yes.
Sasa hapa hivi inabidi kwa simu ambayo yeye mwenyewe.
Hii feni ingekuwa imezima hii tungetega kwenye feni.
Kwenye jagi la maji.
Da, ingechukua kwa juu.
Ukizima anaweza kusema joto.
Ukizima akaja akasema joto akaja akawasha.
Wakawasha wakaua simu yangu.
Simu yako kurudi.
Anasema mbovu, unasema feni mbovu.
Kadondoka. Alafu pia isingefika huku kamera. Yaani lazima ingeshuti hapa katikati.
Inashuti kote bwana.
Hebu ngoja kwanza kwenye hii picha hapa.
Kwenye hiyo picha.
Kwa mfano hivi.
Sije tukavunja kabati.
Angalia msije mkadondosha au kanivutia kabati langu.
TV ya watu hii kiredio. Hey.
Haiwezi kukaa. Hapo hapo.
Kiredio simu yangu, kiredio simu
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe redio akiingia
yangu. Hey.
Sema
akiona simu
Kiredio
Ikiita
au ikiita
simu hiyo weka ikivibrate tu tumeua.
utake ya plan moja. Au utake ya plan moja. Au utake nyuma ya majagi hapa.
hapo kwanza akiingia ataona
Sema hiyo haina line. Sasa wapi hata
kwenye jagi la maji.
pale, akiingia si mlango huu, akiingia ataona
Mpaka tukamatwe sasa jamani.
kwenye jagi hapa.
at least
Eh, hapo.
Hapa. Hebu njoo niangalie hapa, sogea wewe.
Kwa sababu maelekezo 0.5.
Hapa nikikaa kama hivi ah.
Sasa hii hapa ndo nafikiri hata una jamani au?
Unajikuta unasema hapo ndo wataona hivi.
hapo,
Rahisi kuona.
yaani ujue ugenini mtu,
Sio rahisi kukagua kukagua.
Sikiliza na nyie hichi hapa.
Ngoja kwanza tufanye kama iko.
Ngoja, yaani nataka ila hapo tufiche
Hapa hivi ngoja kwanza. Hauna vyombo huko au nini? Ehe.
somehow.
lakini angalia kama
Akaja
Angalia tutaona.
ina
hapo ina shoot hapo.
Ina shoot.
Nataka je ni inaonekana. Sasa nategemea akija kukaa hapa. Akija kukaa hapa sijajua.
tamwambia akae hapa.
Wewe si utamvuta vuta aje hapa. Ila mpenzi wako anakuja hadi huku, je mbali huku.
Nitakupigia mwenyewe.
Eh, hapo.
Ngoja nimuulize yuko wapi.
Hapa nahisi ataonekana, hapa anaonekana.
Anaonekana.
Akikaa popote anaonekana, unaona?
Yaani popote atakapokaa anaonekana.
Hapa ni kuweka 4K.
Kuondoka. Tunaondoka.
Ondoka.
Sawa.
Basi hapa haina shida. 4K na square.
Tega pale tubaki na jambo la kumsu.
Alafu mimi nikiwa ndani nampigia yeye au simpigie?
Tutajua huko huko.
Wewe utajua tu, ngoja afike kwanza.
Ngoja afike.
Mimi nitacheka leo.
Hapo umetega vizuri au tofauti na mara ya kwanza?
Hapo ndo hapa hapa.
Hapo hapo ndo hapo hapo.
Hapa cha kufanya ni kuweka ya plane mode tu.
Ah, hiyo haina line.
Haina line.
Haina line.
Basi tuendelee kumsubiri. Hapo ni eti ni Masaki ni Kimara.
Kwani wewe mpenzi wako una muda naye gani?
Mbona
Haya sasa anasema utajuaje kama ni Hisense?
tajulikanaje kama nimezima?
Anataka tujue kama ni Hisense.
Mic moja inabidi nimwekee.
Anasikika si inachukua.
Kwa mfano sisi inabidi mic moja tutajificha nayo.
Sasa sisi hapa Chidi ana mic.
Hii nyingine itabidi nimwekee kwenye
Chidi ana mic.
Wapi?
chini ya mic.
Kwenye wapi?
Ndani ya mshungi.
Yaani ile simu itakao tushuti kule, tunaweza ikawa naona mic.
Mic yake. Basi sisi tutaziacha ili hata tutazificha mahali ambako nataka tupate sauti kwanza.
Hizi tunaziacha huko. Hizi tunazificha huko.
Ile pamoto. Eh bwana, ngoja tuendelee kumsubiri, tumsubiri njiwa wetu.
Tumeweka mtego hapa.
Sasa mtaki kumfikiria hapo sasa.
Ila hiyo nayo neno. Hilo neno nalo.
Mjifiche.
Saidi nao unapiga simu jamani, Saidi na jamani, ngoja tuendelee kusubiri, tutaendelea kushuti, hatuwezi kushuti sasa siku hiyo yote huku.
Mzungu.
Sasa hivi ni saa 1. Saa 1 kasoro dakika 20.
Message yako umefika? Haya basi nakufuata.
Usije ukafusa pazia. Ah ah. Angalia hapo inaonekana.
Poa, vipi? Karibu kae.
Asante.
Mhm. Tupo.
Sauti yake bwana kwa nguvu hivyo. Usilie bana, usilie. Ah, usilie.